Mshamu. Mshamu.
Kama taarifa tayari tulishampatia toka asubuhi kabla hajaondoka hapa. Sikia nikwambie, mimi binafsi saizi maamuzi yangu ni haya haya niliyoamua. Mimi ninachokwambia, tuvunje ule mlango tukatoe huo mzigo.
Hapana dada, mbona una maamuzi ya haraka kiasi hicho? Kwa nini tu tusimsubiri mwenyewe mpaka atakapokuja?
Kwa hiyo wewe unataka yule kaka watu waendelee kukaa pale mpaka saa ngapi? Hiyo haiko sawa. Mimi navunja mlango. Kama hiyo kesi, wewe niachie mimi.
Maamuzi yako yako sahihi, naomba uwe na subra tafadhali.
Tayari nimeshalimaliza lile swala.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Dada, kama hujakubaliana na ndugu yako, mimi nitarudi baadaye.
Kama swala la makubaliano, si tayari tulikuwa tumeshalimaliza. Lakini nashangaa sijui kwa nini huyu analeta ugumu.
Kuwa na uvumilivu basi, si amesema atarudi baadaye?
Hivyo unajua jambo hilo likifanyika litakuwa na umuhimu gani kwangu wewe?
Sawa, tumpe muda.
Atakaporudi naombeni mnipigie simu. Nitakuja kuchukua huo mzigo.
Wewe, hilo jambo lisipofanyika, wewe ndio utakayehusika katika hili.
Sihitaji lijirudie tena, na nilishakwambia zaidi ya mara moja.
Kazi bado hujamaliza.
Kazi gani? Mbona mimi nimeshaimaliza tayari?
Bado.
Chidole. Uko wapi?
Nimekuja kufuata gari sasa hivi narudi.
Naomba uje utusaidie. Tusaidie.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu niangalie, niangalie, niangalie. Umpatwa na nini? Eh? Umpatwa na nini basi niambie. Umpatwa na nini? Eh? Hebu niangalie basi. Mke wangu. Basi naomba niangalie. Niambie, umpatwa na nini? Umpatwa na nini basi niambie.
Nikusaidie nini mzee wangu?
Nisaidie maji ya kunywa.
Ya nini mzee wangu?
Swali hilo muulize kakako akija.
Jitahidi, pole.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, nimefuata mzigo na nishaelewana na Mshamu.
Mzigo? Mbona hakuna mzigo wowote hapa?
Sia. Si nilikwambia? Mimi namjua vizuri sana kaka. Kaka ni kigeugeu, Mshamu ni kigeugeu kabisa. Unaona katika hili atatugeuka wote hapa. Si unaona mwenyewe sasa haya?
Basi sawa, nitawasiliana naye.
Haya, karibu. Yaani ungejua ni bora tungempa ule kaka mwanzo.
Mimi nimeanza kuona jua kabla yako. Haya yote mimi niliyajua. Mimi nadhani hujamjua vizuri kaka yako. Ninapokuwa nakuambia kitu chochote wewe unanisikiliza, mimi ni mkubwa kwako.
Mimi funguo nayo muda mrefu, ila nimehofia wewe dada. Yaani wewe ni mkorofi mkorofi mkorofi, na ndio maana sikutaka kukwambia.
Kweli?
Ndiyo ninayo.
Basi kailete mdogo wangu.
Basi ngoja nikaichukue. Kaka! Umefanya nini?
Unaenda wapi? Hivyo tulikwambia nini kuhusu kuingia kwenye hii nyumba? Au kitovu chako kimefukiwa humu na sisi hatujui? Sikiza sana nikwambie. Marufuku kukanyaga kwenye hii familia. Marufuku kujihusisha na mambo yasiyokuhusu. Yaani unavyoiona hii nyumba, uwe hivyo hivyo unaiona. Pita nenda na kwenu. Hivi wewe, kwani tulikwambia nini kuhusu kaka yetu?
Hivi Minza, mbona yeye ni mtu wa ajabu sana? Nimekuja baada tumsaidie mtu, wewe unaanza kupayuka. Na mimi sina mahusiano na kaka yako, ni rafiki yangu tu.
Hey, eti una mahusiano naye. Sasa kama una mahusiano naye, nakuulize swali, kuanzia unakuwa mpaka hapo ulipofikia, umekutana na wanaume wangapi mpaka saa hizi ukawa huyu tu ndio umemganda kwenye maisha yako? Nakwambia hivi, marufuku kabisa kujihusisha na mambo ya familia yetu. Tena koma na ukae nayo mbali.
Achana na hayo dada, tumsaidie kwanza kaka.
Twende.
We, uende wapi? Hivi ninachoongea hapa kikuingia akilini, una matatizo ya ubongo wewe. Nimesema marufuku kabisa kukanyaga kwenye hii nyumba. Koma na mambo ya familia yetu. Toka nenda kwenu. Ondoka bwana. Hem, toka.
Kaka, hata kama ni rafiki yako, ulitakiwa utujulishe. Leo hii una maumivu. Je, kingekuta kitu kikubwa kwenye hiyo ajali, ingekuwaje?
Mdogo wangu, ndio maana wahenga wanakuambia ajali haina kinga.
Ila dada, kwa mimi ninavyoona hali yake, ni bora tu tumpeleke hospitali.
Hospitali? Kwa akiba gani ya pesa ambayo upo nayo ndani mpaka tumpeleke hospitali? Mimi nadhani tumtafutie dawa ya maumivu ili apate kutulia kwanza. Na wewe, wakati mwingine wewe unajifunza hata kutokana na makosa. Hebu jifunze angalau kwanza kwa hili.
Ndo maneno gani hayo?
Kwa eneo lile lilivyokaa, sikutegemea kabisa kama tungepata ile ajali, maana tulijishtukia tu tupo chini.
Inawezekana kwa sababu dunia ni fumbo, na mimi nimekusaidia kwa sababu wewe ni mteja wangu wa mikeka.
Sawa, nashukuru sana. Ila babu, unawezaje kukaa kwenye eneo hili peke yako bila kuwa hata na mpangaji au wajukuu?
Hakuna, ni maamuzi tu. Mbona naishi vizuri?
Sawa, basi nashukuru sana.
Tatizo lako haukuwa kabisa na msimamo na maneno yako, kwa sababu mimi udhaifu wa mdogo wangu naujua vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ungefuata maelekezo yote ambayo nilikupatia, mimi naamini hii kazi ingekuwa imeshaisha na ule mzigo tungekuwa tumeshauchukua.
Sawa, lakini mi naona kama kuna nafasi nyingine. Afu isitoshe kakako sasa hivi sikashapata matatizo.
Nje na hilo tatizo unaolizungumzia, mimi funguo tayari ninayo. Hakikisha hatufanyi tena makosa yale. Safari hii tafuta namna yoyote ambayo tunaweza kuingia ndani ya kile chumba na kuchukua ule mzigo.
Sawa.
Nimekumbuka kuna dawa nimeiweka pembezoni mwa magodoro, naomba ukaichukue.
Sawa.
Halo,
Umefikia wapi? Vipi, funguo ya kaka unayo?
ndiyo nipo nayo, niliokota hapo chini. Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Hakikisha unalifanya hili jambo kwa haraka sana.
Sawa, lakini mpenzi, usiniache sana.
Tulimalize kwanza hili, lakini kuhusu hayo mengine wala hamna shida.